Washington. Mmoja wa wanahabari maarufu wa soka nchini Marekani ambaye aligonga vichwa vya habari alipozuiliwa Novemba 21 kwenye Kombe la Dunia la Qatar kwa kuvaa shati la upinde wa mvua amefariki jana alipokuwa akiripoti mechi ya robo fainali mjini Doha. Grant Wahl mwenye umri wa miaka 48 alisaidia kujenga umaarufu wa soka nchini Marekani kufuatia miongo kadhaa ya ripoti zake katika vyombo vya habari vya Sports Illustrated na kisha CBS Sports. Wahl alianguka akiwa katika eneo anakokaa wanahabari wakati wa mechi kati ya Argentina na Uholanzi ilipokuwa inakaribia kumalizika. Jarida la Wall Street limesema kuwa Wahl inaonekana alipata mshtuko wa moyo. Habari ya kifo cha Wahl imeibua hisia katika ulimwengu wa soka nchini Marekani. Doha. Michuano ya Kombe la Dunia huko Qatar inaendelea ambapo leo jioni timu pekee ya Afrika iliyosalia katika michuano hiyo, Morocco, watashuka dimbani kumenyana na Ureno huku mabingwa watetezi Ufaransa wakichuana na England. Kwa sasa tayari Croatia na Argentina zimetinga hatua ya nusu fainali ya michuano ya Kombe la Dunia baada ya kuibuka na ushindi kwenye mechi mbili za kwanza za robo fainali zilizochezwa hapo jana. Katika mechi ya kwanza ya nusu fainali, Argentina ya Lionel Messi itakuana na Croatia.